Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, hii hapa ni exclusive interview na dada yake Dulla Makabila, dada Siwa kwenye Kombolela huko series ile, na imani unakuwa unaelewa. Dada Siwa, habari yako?
Salama mzee.
Mzima? Nafurahi tumeanza Ramadhani ndugu yangu, unaona tupo kwenye ndoa, maana leo saba sijui ndo zinaisha vile.
Ndio saba leo, jambo la heri. Namshukuru Allah kwa kunipatia ndoa. Watu wanahangaika wavunja nazi, wanakesha njia panda, lakini hawapati ndoa. Basi mimi nimepata tu kwa kudra ya Allah.
Watu wanasema bwana ndoa uji bwana, Siwa kaona Ramadhani ngoja akimbilie kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Kweli au ikoje? Maana tuliona picha kupitia Instagram tukajua labda ni maigizo na vitu kama hivyo. Kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, labda ni ndoa kweli ndugu yangu?
Hamna ndoa ya uji, ndoa ni ndoa tu. Ukisikia ndoa hiyo ni ndoa, hamna uji wala chai. Ndoa ni ndoa, ila Ramadhani ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo kuna vitu vinafunguka, mashetani wenyewe wanafungiwa. Pengine sisi akatusababisha tusiolewe shetani. Sasa shetani langu limefungiwa, ndoa nimepata.
Hongera.
Asante, alhamdulillah. Kwa hiyo baada ya shetani limefungiwa sana, mimi ndoa yangu ndo nimepata. Hapa naomba Mwenyezi Mungu anisaidie ndoa yangu endelee kudumu. Maana shetani langu sio likafunguliwa kule mwezi wa Ramadhani ukiisha, likaniletea balaa, sitaki matatizo.
Lakini imekuwa kitofauti, yani tunakuona kama una nyota ya ndoa hivi, kwa sababu muda sio mchache sana tuliona kwamba umepewa talaka, ulikuwa unafuatilia talaka na aliyekuwa mwenza mwenzako mmeishi kwa muda mrefu hivi. Mwenza mwenzako uliishi muda gani ndoa iliyopita ile?
Miaka 16.
Miaka 16. Mlichuma vingi.
Yaani na hii ndio tutazeka wote na ubaba.
Hii ndoa ngapi dada Siwa?
Hii ndio ya tatu. Na ndoa yangu ya kwanza niliolewa, tukakosana, nikaolewa na yule baba nikakaa naye miaka 16.
Ha?
Mtu wangu wa kwanza nilikaa naye miaka 10. Wa pili 16. Huyu hapa huyu, hii ndoa yangu nyingine ya tatu. Lele lele tu. Mimi mambo ya zina zina siyawezi.
Wanasemaga mawifi wanakuwaga chanzo cha kuvunjika ndoa. Wifi ndoa yako ilivunjika, mawifi walichangia au ilikuwa?
Hapana, kusema kweli siwezi kuwasingizia. Mawifi mama wako tulikuwa tunaenda sawa. Sisi wenyewe tulikosana tukashindwa kuelewana. Na mkishakosa kuelewana hamna ndoa hapo tena. Ndoa ni maelewano ya nyinyi wawili.
Lakini inasemekana kwamba mtu akitoka kwenye mapenzi inakuwaga ni muoga muoga kuingia tena kwenye mapenzi mengine. Dada Siwa, labda imekuwaje tumeona tena au ndo nyota ya ndoa dada yetu?
Sina uoga wowote, uoga nini? Mimi mtoto mdogo, siogopi chochote. Nikipata mtu tunaelewana tunaishi. Huyu sio yule. Hata kwenye ndoa, ndoa yangu mimi sio ndoa yako wewe. Hata watu wanapofundishana wanafundana tu, lakini mtu kakaa na mume wako hivi tofauti na mume wako ulivyoishi naye. Kwa hiyo siogopi chochote, riziki nimeipata, nimeipokea na naendelea na naishi naye.
Nazidi kukupa hongera kwa sababu nakuona ni mwanamke ambaye una moyo wa kijasiri sana, moyo wa kitofauti. Kwa sababu kama ulikaa na mwanaume ambaye miaka 16 lakini Mungu akubariki tena umeingia kwenye ndoa nyingine, wala haujafikiria namna yoyote, umeamini kwamba ndoa ndio sehemu sahihi.
Sehemu sahihi, sehemu kuzini Mwenyezi Mungu hapendi zinaa. Ndio maana hata ndoa za Kiislamu zimerahisishwa. Hatutaki mahali kubwa, hatutaki mambo mengi, mkiridhiana muoane. Na Mwenyezi Mungu akasema vitu vitatu, mtu aliyotaka kuoa aozeshwe kwa haraka, aliyokufa azikwe kwa haraka, na mtu anataka kuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo uone kabisa katika vitu vitatu vimewekwa hivyo, na maana hivyo vitu vya muhimu na vitu vikubwa kwa Mungu. Kwa hiyo ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa na Mungu anakipenda. Talaka Mungu hajaipenda, japo inatoka, lakini Mungu hapendagi talaka. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kitu cha heri.
Dada Siwa, tunajua umetoka kwenye ndoa lakini umeingia kwenye ndoa nyingine, Mungu akubariki. Ni vitu gani ambavyo umejipanga sasa ambavyo matatizo yaliyotoka kwenye ndoa ile yasitokee kwenye ndoa hii ambapo ikapelekea labda kuvunjika tena?
Nilichojipanga mimi, nimejipanga pia, lakini pia namuhusia mwenzangu. Maana mnaweza mkajipanga na mkapanga, mwisho wa siku mwenzako akafanya tofauti na wewe jinsi unavyotaka. Kwa hiyo mkajikuta mnakosana. Kwa hiyo mimi nimejipanga, lakini pia namuhusia na mwenzangu kwamba twende sawa, tusigombane. Na ni mwanaume nilopata sasa hivi ni mwanaume wa tofauti sana. Mwanaume ambaye ananisupport kwenye kazi zangu. Yaani ni mwanaume ambaye ninachokitaka kama ni kizuri na yeye anataka, hatubishani. Tunaenda sawa. Na ndoa ni maelewano tu. Yaani ikitokea mmeelewana tu basi mmetoboa kwenye ndoa.
Umaarufu ni sababu moja wapo ambayo ilipelekea kuvunjika ndoa yako ya kwanza.
Hapana, hapana, sio maarufu.
Pili,
Sio maarufu kwa sababu mimi ukiniachilia mbali najulikana kwa watu, lakini naishi maisha tofauti sana.
mume wako wa kwanza alikuwa support mambo yako ya kazi za filamu, labda uigizaji, sanaa yako, kama unavyosema sasa hivi ana support.
Alikuwa anasupport lakini hakufikia kile kiwango ambacho mimi nataka, na tulikuwa tuelewani. Kwa sababu si kazi zetu za sanaa ni ngumu. Inatakiwa tusome script, Tuongeze na sisi wenyewe manjonjo yetu, tunakesha saa nyingine kwa kusoma script. Kwa hiyo ukichukulia kwamba nyumbani una mawazo na zile script unachanganyikiwa, lakini ukipata mtu anakufariji na kupenda, unajikuta unafanya kazi yako inakuwa nzuri zaidi. Yaani unafanya kazi nzuri hata director anasema bila leo umeigiza, kumbe nyumbani nimetoka mtu kanikiss, kafanyaje, kanipenda. Yaani unajikuta unasikia raha muda wote unacheka cheka mwenyewe.
Ndio maba kwenye ndoa hii haya.
Ndoa hii sasa. Ukipata mtu ambaye unampenda, yani unajikuta ukikaa hivyo yaani unajichekesha. Unauliza si wa nini? Acha tu. Kumbe umemkumbuka mume wako nyumbani. Alipoondoka alikubusu, alikufanyia hiki, unamkumbuka. Ni mapenzi na mahaba. Kwa hiyo ila ikitokea umnaigiza, ukamkumbuka mumeo nyumbani, labda ndo mnagombana gombana. Unabaki tu da. Wenzako vipi? Wewe mbona script haikai wewe? Naambia hamna, unajua leo siko sawa, ni kumbe nyumbani kumetuka. Mimi nilikuwa natafuta amani yangu. Kwa hiyo kama hakuna amani ndani ya nyumba, hamna kinachofanyika. Kwa hiyo sasa hivi na amani ya moyo.
Ushawahi kupigwa kwenye ndoa?
Kwa kweli sikumbuki kwenye kupigana. Lakini majanga ni mengi. Sipenda kuyazungumzia mambo ya zamani, lakini ameshapita. Tushaacha haya. Tunaendelea na mengine tena. Kubwa tu Mungu anibariki niishi vizuri kwenye ndoa yangu sasa hivi. Inshallah.
Ndo mume huyu mlikutana wapi penzi likaanzia kwamba mkapeleka kwenye ndoa?
Huyu mwanamume wangu wa siku nyingi, unajua naweza kusema ni mwanamume wangu wa kwanza. Ndio alonifundisha mambo yote.
Vipi sijakuelewa hapo ndugu yangu?
Ndio mwanamume wangu wa kwanza.
Hiyo una ndoa tatu wewe.
Huyu ndio mwanamume wangu wa kwanza alonifundisha, alafu akasafiri akaenda South Africa.
Mbona nzito hii? Alafu ikawaje?
Akasafiri akaenda South. Ndio yeye wa kwanza kuwa naye. Yaani mimi toka mdogo, sijui mguu pande mguu sawa. Akasafiri akaenda zake South Africa, akakaa South huko, akawa anakuja ananiulizia ulizia. Kila kiniulizia kwamba nimeolewa, ni soje nipata ndoa mbili. Akaondoka tena South, kakaa miaka. Ndio kaja sasa kanikuta jimbo liko wazi, kachukua mzigo wake.
Wacha.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua, nafahamiana naye siku nyingi. Kwa hiyo unajua penzi la utoto. Ukishalifichua, yani ukianza ile penzi la utoto lile la zamani, alafu ukilizimua linakuwa hatari.
Mapenzi lele lele.
Yaani nampenda hatari sana.
Acha. Hawakwambii kitu.
Na ana upendo, anapenda watoto wangu. Ni sababu nilipomuona nikamweka karibu. Nikamwambia ndugu yangu na timu. Hii timu utaielewa? Naona nawaelewa watoto, ananipa furaha mimi mpaka wanangu, kwani simpende?
Lakini wana wao hujazaa naye yeye.
Nakwambia hivi kama kawazaa anavyowapenda.
Baba yao anahudumia, lakini
Baba yao hatoi huduma chakula nini nini, analipa ada tu. Basi. Lakini wanapata upendo, wanajikuta kama wako na baba yao mzazi zaidi.
wale ambao wana maneno bwana Siwa hii ndoa hii adumu ataachika, una lipi la kuambia wakati mapenzi uko moto moto?
Kwanza sina historia ya kuachika.
Unasema
Ndoa zangu zote miaka 10, 15, 16 ndo ninakaa. Kwa hiyo bado sana kama wasubiri mimi kuachika, watasubiri sana. Watasubiri wakiwa wamesimama mpaka watakaa chini kwenye viti. Alafu jua litaanza jua kali, mara litakuja jioni jioni giza linaingia, unaona bora wakalale. Siachiki leo wala kesho, nampenda mume wangu, tunapendana. Ya labda mtu amshikie bastola hivi, andika talaka. Ataandika kwa sababu bastola. Tukitoka pale bastola kaenda chini ananirudia, nakupenda mke wangu, nakupenda tu, nimekurejea, mapenzi yanaendelea, penzi paja.
sio maarufu mtu mwenyewe shemeji yetu.
Mume wangu sio mtu maarufu na hapendi. Sema hata leo hujamkuta kwenye kamera. Amekuja hapa asubuhi, tumerehemu, tumemaliza, kaenda zake kupumzika.
Tunatamani tungeona Dulla Makabila alivyotoka kwa Zaylissa kwenye ndoa yake, angeingia kwenye ndoa nyingine kama dada Siwa, kama dada yake.
Labda hajampata alompenda, mimi nimempata nilompenda. Sio kwamba nimeingia tu group group, nimempata nilompenda. Na wengi walionipenda, walionifuata wako wengi sana. Nimetoka kwenye ndoa, lakini sikuwataka hao. Nimemtaka huyu, moyo wangu umempenda, wewe moyo ukipenda.
Ngoja kwanza, sio umesema kuna wengi walikufuata hapa
Ah, we kijiji.
kwamba bwana sio tuingie kwenye ndoa bwana, mimi nataka kukuoa.
Kijiji.
Maarufu hapo.
Nakwambia Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Tanzania hii na nje ya nchi, Canada wapi, kwa watu mbalimbali, lakini moyo hujapenda. Mimi siolewi kwa sababu ya kitu. Naolewa kwa sababu ya upendo.
Sawa, mimi nashukuru sana kufahamu kuhusiana na hii ndoa mpya na imani tutashuhudia mengi sana ingawa shemeji yetu hapendi kuonekana. Lakini juzi kati tuli na story kupitia kwa dada Maimartha akisema kuwa Zaylissa amerudi kwa Dulla Makabila na kufika chungu cha kwanza cha Ramadhani ndo akarudi kwa mumewe Haji Manara. Kwanza hizi story na imani uliziona wewe mtu wa mitandao, uliona hii clip?
Mimi niliona kweli, lakini kuhusu yeye kurudi kwa Dulla mimi hilo sifahamu. Sijawahi kuona. Labda mimi niko busy na shooting zangu na nini, mpaka nikianza kushoot nalalaga huko. Kwa hiyo sijajua kama karudi kwa Dulla.
Hilo sijajua bado, sina ushahidi nalo. Nikijua nitalitolea ushahidi.
Ulimtafuta Dulla labda kumuuliza hii story inakuwaje Maimartha, maana Haji Manara alipanic sana.
Sikuwahi kuongea naye story hizo. Sikuongea naye kwa kweli. Na aliniuliza hata mimi Mai alikuja hapa ICU.
Nani wewe Maimartha?
Alifika hapa kwangu aliniuliza hilo swali, lakini sikubahatika kumuuliza Dulla kwenye kumoji hilo.
Lakini zile mbinu au upiganaji ulikuwa unatamani kwamba ndoa ya Zaylissa na Dulla Makabila irudiane, vipi ulishia wapi?
Sijapigania kwa sababu mapenzi mwenyewe mtu anachagua anayempenda. Mimi Dulla akiniletea yoyote mimi fresh tu. Kwa sababu yeye ndio kampenda. Na mimi mwenyewe pia Dulla ananisikiliza mimi. Shemeji yake ndio huyo nimeshamletea kaka.
Lakini Dulla Makabila alitoa ngoma akasema kuwa ana imani atarudiana na mke wake, na mke wake kama akirudi siku yote yuko naye tayari kurudiana na Zaylissa. Alifanya Clouds.
Ndio atakayempenda sasa. Akimleta sawa. Kama anamtaka wewe zaidi haya. Yaani atakachotaka yeye mimi nataka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.